Nilijikuta ninalia machozi mengi sana ambayo hayana msaada.
Mm.
Jamii hainielewi, kila mtu anasema lake.
Mm.
Hivi unajua mimi nilibezwa mpaka kiasi kwamba hata mtu akisikia unapita, hata kama alikuwa ni chooni, anakimbia kuja kukuchungulia kwamba wewe ni mama wa aina gani, muangalie ni mama wa aina gani.
Kuangalia. Okay.
Kwa kweli nilijikuta nikipitia maisha magumu sana.
Mm.
Mama akawa amefariki kwa staili hiyo. Nikiwa pale hospitali kwa muda mfupi, polisi walifika pale, maana walipata taarifa kilichotokea.
Ndio. Okay.
Wakaja wakamkamata mume wangu, wakamweka pingu, wakampeleka polisi.
Ndio.
Polisi maelezo na nini alipomaliza kutoa, akakaa gerezani.
Mm.
Huku msiba unaendelea, mimi niko kwenye msiba, yeye akiwa gerezani.
Gerezani. Mm.
Maliza matanga, nikamzika mama na nini.
Mm.
Mji mzima sasa ukawa umeishiwa watu.
Yeah.
Maana wakati huo nilikuwa nimeshahama na hapo. Yaani kutokana na matukio yote niliuacha mji wangu.
Okay. Ndio.
Nikawachukua watoto wangu nikaishi nao nyumbani kwetu.
Okay.
Nikakaa pale nyumbani, nikawa peke yangu. Ulishawahi kuona
Mm.
kifaranga ambacho kinafiwa mpaka kinabaki chenyewe kwenye eneo? Nikawa ni mimi sasa.
Uko mwenyewe tu.
Niko peke yangu kwenye mji wa wazazi wangu sasa.
Mm.
Pale nyumbani sasa sina baba, sina mama, sina kaka, sina dada. Mume amekamatwa yuko polisi.
Mm. Na watoto ni wadogo.
Niko na watoto bado ni wadogo sana.
Mm.
Sasa walio wengi mnapopitia mitihani kama hiyo, huwa unapoteza watu.
Mm. Mm.
Sasa huna marafiki, hawakuhitaji tena.
Mm.
Ndugu hawakuhitaji tena.
Mm.
Niliishi maisha fulani magumu sana.
Mm.
Ndugu hawawezi kukusogelea, wakikusogelea wanakuja kukupa maneno ya kukushambulia.
Okay.
Faraja ambayo sasa nilianza kuipata ni pale sasa watumishi wa, lilikuwa tukio kubwa sana.
Mm. Yeah.
Alipokaa pale gerezani, watumishi wa Mungu walianza kwenda kumhubiri kule Injili.
Ndio.
Kwa tukio la hatari.
Mm.
Watumishi wa Mungu akaanza kwenda kumhubiri Injili. Akaanza kuwatuma pale nyumbani waje kumuombea msamaha.
Mm.
Kwa mara ya kwanza ndio nilianza kusikia neno kusamehe.
Kusamehe. Okay.
Sasa unajiuliza hivi unamsameheje mtu kama huyu?
Mm.
Mtu ambaye amefuta fahamu yangu kwenye ulimwengu wote amefuta, amemaliza, unamsamehe vipi?
Okay.
Sasa watumishi wakawa wanatoka, wanaingia, wanaingia. Sababu alikuwa ni kiongozi, watu wanamfahamu na mimi nilikuwa ninafahamika sana.
Mm. Mm.
Nilikuwa ni mwanasiasa ambaye nilikuwa nikisimama jukwaani kuomba hata kura za mzee zilikuwa zinatosha.
Mm. Okay.
Lakini nikajikuta sasa ujasiri sina tena.
Mm.
Amani sina tena, furaha sina tena.
Mm.
Siwezi kuwa mwanasiasa, siwezi kuwa chochote.
Mm.
Nikawa sasa ni mtu wa kukaa nyumbani, sababu bado akaunti yetu ilikuwa ina pesa kidogo kidogo.
Mm.
Maana pesa nyingi tayari alikuwa amefanyia kwenye udiwani kama
Imepungua.
imepungua.
Mm.
Kwa nikawa naweza kwenda kwa kachukua labda 100,000, nikakaa pale nyumbani kwa natumia pale kwa matumizi ya familia yangu kidogo kidogo.
Mm. Mm.
Lakini nikawa siishi kutembelewa na watu sana.
Okay.
Wanaonitia moyo, wenye kunitia moyo walikuwepo, wenye kubeza wanakuja.
Mm.
Basi tayo ukapita mwezi, ukapita na wa pili, yule jamaa akaishi kule kama miezi 10 hivi gerezani.
Mm. Gerezani. Ndio.
Basi ndugu zake, nilikuwa na mama, mimi nilikuwa na ukewenzi.
Mm.
Naweza kusema pia ulichangia kuniumiza sana.
Okay.
Sasa kwa kuwa nilikuwa na ukewenza, yule mama akawa ameshangilia sana mimi yale alionipata, mpaka na mama mkwe wangu akawa ameshangilia sana.
Okay.
Kwa hiyo ile kunitia moyo hawakuwepo.
Mm.
Basi ndugu za mume kuja kunitia moyo hawakuweza kunitia moyo.
Ndio.
Alichokifanya mimi shemeji yangu mkubwa aliamua kwenda kumsaidia ndugu yake bila kujali kwamba amefanya kitu kibaya, wakaona amefanya sawa.
Mm. Mm.
Akamsaidia yule ndugu yake siku ya siku.
Mm.
Wakaja, kuna magari yalikuwepo hapa, wakaniomba wakafuata, yakawa yameuzwa uzwa.
Ndio.
Basi kaachiliwa. Na kuna kitu anakiita no rescue.
Yeah.
Ikatoka kule Mwanza kwamba ameachiliwa huru, aliua kwa kutokusudia.
Okay.
Basi yule bwana akawa ametoka tena nje.
Mm.
Kwa ametoka gerezani, ndio kama hivyo akawa ameamua kuwatafuta watumishi, akakubali kuokoka.
Mm. Mm.
Kaja na mimi nikashuhudiwa neno pale. Tulishuhudiwa na askofu mmoja alikuwa anaitwa Askofu Dao.
Yuko Bonde la Baraka hapa.
Okay.
Basi wakanitembelea sana, wakaniambia nimsamehe na nini na nini.
Mm.
Kuna mambo mengine ni magumu sana.
Mm.
Nikawa nimejaribu kusamehe. Hivi unajua ile mtu unamsamehe mtu lakini huwezi kumsahau alichokufanyia.
Mm.
Naweza nikasema nilisamehe, sikusamehe kutoka moyoni.
Okay.
Sikusamehe kutoka moyoni.
Mm.
Basi kumbe wale watu Wajaluo hii kabila, nataka nikwambie mila na desturi sasa za watu kwenye hii kabila.
Yeah. Okay.
Basi kumbe wale watu wako hivi.
Mm. Mm.
Ukifiwa na mama mkwe wako, hukuwahi kwenda kwenye kaburi yake.
Mm. Mm.
Na wakati anafariki wao wana mambo kwamba wanaita sijui mila na desturi kama mitambiko, hupaswi tena kurudiana na yule mke ambaye ni mimi.
Ah, mila.
Hizo ni mila zao. Na hizo mila zao ni za kweli, zinawazuru.
Okay. Ah, zinawadhuru. Mhm.
Sasa alivyotoka kule kaamini ameokoka. Basi akaja akanifuata akanirudisha hapa nyumbani.
Mm. Mm.
Na yeye akarudi tena, tukaanza kuishi maisha tena upya kwa utaratibu huo.
Okay.
Sasa akawa amesema ameamua amekubali kuuacha. Lakini kumbe alikubali kuuacha mdomoni, lakini kwenye nafsi ule utaratibu haukuuacha.
Mm. Mdomoni. Okay. Mm.
Basi tukaishi hapa. Lakini tulivyoishi naye hapa ndani, baada ya muda mfupi nikamuona anazoofu.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe vile vitu, hizo mila na desturi zao, wao wana vitu wanavifanya.
Okay.
Anavyokuwa amefiwa na mama mkwe wake, kuna vitu wanakwenda kuvifanya vile kama maagano fulani. Sasa yeye hakuvifanya vile, sikaishaaminishwa ameokoka, kwa kwenda kufanya vile.
Ah, okay.
Basi akaanza kuugua siku hadi siku, namuona anaugua, anaenda kuishia tu, anaendelea kuishia tu.
Mm. Mm.
Yaani kama mtu ambaye ameathirika.
Okay.
Nazidi kuugua tu. Ikifika jioni, yeye anaugua jioni tu.
Yeah.
Ikifika saa 10 anatetemeka baridi baridi, anaingia ndani analala. Asubuhi kama sasa hivi ni mzima.
Yeah.
Akifika saa 10 anatetemeka baridi.
Okay, okay.
Akaendelea kwa staili hiyo. Sasa nimwambie nani?
Mm.
Basi siku moja ikabidi nimwambie mzee mmoja alikuwa ni Mjaluo.
Mhm. Ndio.
Yule mzee alipokuja hapa akasema, huyu amekosea.
Mm.
Hakupaswa kurudi kwenye hii nyumba.
Okay.
Hakupaswa kurudiana na wewe. Huyu alipaswa kurudi kwa mke wake mkubwa. Kwa sababu vitu alivyovifanya vimefanya 1 2 3, wana vitu vingi vya maagano yao.
Ndio, ndio. Mm.
Huyu mpaka asaidiwe.
Yeah.
Atengenezwe atengenezwe kwa mila na desturi.
Aha.
Basi kwa sababu tayari kaishaaminishwa kwamba yeye ameokoka, hapaswi kuingia kwenye vitu vya mila na desturi.
Mm.
Akalishikia hilo.
Yeah.
Basi akasema mimi nataka kusafiri twende Bukoba. Kaka yake mkubwa akawa amemuita, huyu alikuja kumtoa hapa sasa kwenye hiyo kesi.
Yeah, yeah. Mm.
Katuita Bukoba.
Mm.
Basi tukasafiri hapa, tukawacha watoto. Niacha mtoto wa darasa la 4 ambaye ndio kijana huyo, akiwa darasa la 4, mwenzie akiwa anayemfuata ameolewa Nairobi, akiwa darasa la 2.
Yeah. Yeah.
Mwingine akiwa ndo anaanza darasa la kwanza.
Mhm.
Basi tukawacha na dada wa kazi na huyu.
Mm.
Tukasafiri tukijua wiki moja tunafanyaje?
Yeah.
Tunarudi. Nikajua kakake amemuita, akamwambia kwenda kuongea naye labda maki yule kakake alikuwa ni general manager Kitengule Ranch.
Yeah.
Kwa hiyo akawa amemwambia kwamba nataka kumpa mtaji mkubwa ili achane na hizi kazi.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Nampe si na fuso na nini na vitu kama hivyo, na kwa vile ni diwani, kazi yake ilikuwa bado inaendelea kule.
Mm. Ndio.
Unajua watu wanalindana sana, hawakumwachisha kazi.
Ah, sawa. Yeah. Mm.
Basi tukaenda. Tulivyoenda kule, tulipofika kule akaugua sana.
Mhm.
Ile baridi ya saa ilikuwa inakuja saa 10 ikaendelea kumtesa sana kule Bukoba ni baridi.
Yeah.
Lakini akawa anaugua yeye tu.
Mm. Okay.
Mimi nimekuwa nanyonyesha ujue na mtoto namnyonyesha wa miezi 6.
Mm. Yeah. Mm.
Basi akawa anaumwa yeye tu. Natetemeka sana ikifika jioni. Si vile vitu vya magano alikataa kuvifanya.
Ndio, ndio.
Amefika kule kwa kaka yake na akamueleza. Naye akawa kama vile amempuuza, anaamini kwamba tayari kaishaokoka.
Mhm.
Namshukuru kwa ile imani yake kweli aliishikilia.
Mm.
Lakini bado alikuwa na kitu kimoja bado kinamtesa.
Ndio.
Basi tumekaa pale kama wiki moja. Akasema mimi nataka kurudi nyumbani.
Mm. Mm.
Basi kwa kikao cha faragha wakazungumza zungumza, akamwambia kuna fuso inakuja, nimeagiza inakuja kwa ajili yako.
Mm.
Lakini pia najipanga, nataka nikupe kama milioni 20 ili uendelee na maisha mengine, hizi kazi ziache.
Okay, okay.
Basi wakazungumza kama familia.
Mm.
Basi ikafika siku ya siku kweli tukaagwa pale, tukakatiwa tiketi, tukaingia melini, tukasafiri kurudi Musoma.
Mm. Ndio.
Lakini wakati tunarudi Musoma, mwenzangu bado ile nafsi ilikuwa bado inamtesa.
Ipo. Okay.
Basi mle melini kuna mama mmoja alikuwa anasafiri.
Mm.
Yule mama nafikiri alikuwa anatoka Uganda.
Okay.
Alikuwa na pesa kama milioni 10.
Mm.
Sijui aliziona saa ngapi zile pesa.
Okay.
Mle mle kumbe tumesafiri alikuwa na funguo zake kama kawaida.
Mm.
Hakujua akifika kule kazi zake zitaendelea. Lakini sasa akawa afya haimruhusu kufanya vile.
Sawa.
Lakini mle mle ndani ya meli akaziona zile hela.
Ndio.
Aliziona saa ngapi, alichukua saa ngapi, mimi sijui.
Okay.
Basi akawa amezichukua zile hela. Kwa amezichukua zile hela, kulikuwa kuna wallet fulani zinafungwa kiunoni hivi.
Okay, okay. Mm. Wewe sina kanani hapa hivi. Eh.
Mimi nilikuwa na ile wallet nimeweka hela yetu ya nauli, sisi tulikuwa kama tuna pesa kama shilingi 450,000 nafikiri.
Okay.
Basi nilikuwa nazo, lakini mle ndani alikuwa ameweka zile funguo zake.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimezifunga zile funguo na mwanangu kwa yale mambeleko yale, kuna mambeleko fulani alikuwa anatoa kama mabegi, basi nimemfunga na mwanangu, niko na ile wallet.
Mm. Ndio. Mm.
Basi baadaye akawa ameniita.
Ndio.
Akaniambia jina langu maarufu hapa najulikana Mama Maria. Mama Maria njoo.
Mm.
Basi nikaenda, akaniambia, akanipa zile pesa.
Ndio.
Akawa amezihesabu yeye.
Mm.
Sio hesabu yeye. Nikabeba pesa ambayo sijui idadi yake.
Okay.
Ila zile za kwangu nazikumbuka nilikuwa na 450,000.
Ndio.
Basi nikapewa zile pesa, akaniambia hizi pesa zitunze mbali. Hizi pesa nimezipata hapa melini. Akanieleza hivyo.
Mm.
Ni za nani? Hakuniambia. Akaniambia wewe jua tu hizo pesa nimepata melini zitunze.
Ndio.
Zitunze vizuri sana, akanisisitiza.
Mm.
Basi mimi naye sikuwa na nani.
Mm.
Na nikatoka pale tulipokuwa kwenye siti yetu nikaenda hotelini. Ndani ya hoteli mle unajua kuna meli.
Okay.
Kwenye meli kuna hoteli.
Okay, okay.
Basi kule wanauza vinywaji na nini na nini.
Ndio.
Basi mimi nikaenda kule nikakaa na TV na nini. Nikakaa kule na mwanangu tunaangalia angalia TV, wengine wanalia, wengine wanafanyaje.
Eh.
Basi sasa tumekaribia, unajua tumekaribia kufika kama kilomita 6 Mwanza.
Mm. Mm.
Kule yule mama akashtuka usingizini. Kuamka akakuta kila pesa yake hapa.
Okay.
Lakini akamuuliza, mbona mimi nimepoteza pesa zangu?
Ndio.
Umemuona mtu alichukua pesa zangu? Akamwambia mimi sijamuona.
Mm.
Akasema hapana. Kwani yule dada aliyekuwa hapa na mtoto mchanga mweupe kaelekea wapi?
Okay.
Inawezekana yule ndo atakuwa akachukua pesa zangu ndio mara kaondoka.
Mhm.
Kumbe mimi maskini wa watu sijachukua zile pesa, nimepewa katunze.
Hujui kinachoendelea.
Sijui kinachoendelea.
Okay.
Basi mimi niko kule na raha zangu tu naangalia TV kule, wengine wanalewa, wanacheza muziki, wanafanyaje.
Mm.
Nimekaa kunaendelea kuchakucha sasa kama asubuhi. Kwa tunaelekea alfajiri saa 12 hivi nusu nafikiri.
Ndio. Mm. Mm.
Ghafla nikashangaa askari wa kike anakuja na ule mama.
Mm.
Ule mama sikumkumbuka kwa sababu tumeingia kwenye meli kama usiku.
Yeah. Ndio, ndio.
Basi kumbe alinikalili kwa sababu mimi nilikuwa navaaga vitu sana.
Eh. Wewe.
Nilikuwa navaa vitu sana, mazahabu, nilikuwa navaa mazahabu mengi, mara masikioni, mara puani, mara mikononi, mara wapi. Kwa hiyo akanikalili kwa vile vitu vya thamani nilivyokuwa nimevivaa.
Ndio, ndio. Okay.
Kaambia kuna dada alikuwa kavaa dhahabu sana hapa. Yule dada aliyetoka hapa atakuwa ndo ana hela yangu.
Mm. Mm.
Nafsi ikamwambia hivyo. Kumbe yule dada anaabudu.
Okay. Mm.
Umeona? Yule dada ameokoka.
Mm. Okay.
Basi bwana alipokuja kweli akamwambia, dada, mbona huko huku umemwacha mume wako kule?
Mm.
Akamwambia sisi tulikuja huko hotelini.
Mm.
Basi twende kule, kuna shida imetokea kule.
Okay.
Akaniambia kistaarabu sana, ni dada mpole sana. Yule dada ana asili ya Kinyarwanda.
Okay.
Lakini ile roho yangu ikahisi kitu tofauti.
Mm.
Sasa kama ana shida na mimi, mbona kaja na huyu askari?
Okay. Yeah.
Kumbe kule mume wangu kashatoa timu timu, kashaingiwa kafungiwa mle mle ndani ya meli kuna kituo cha polisi ujue.
Ah, sawa.
Kashafungiwa kule. Sasa nakwenda kuhojiwa vitu nisivyovijua.
Eh. Okay.
Kule kuhojiwa kasemaje sijui.
Yeah.
Mimi nahojiwa vitu sasa ambavyo sivijui.
Mm.
Lakini ninachokikumbuka mimi ndani ya wallet pia nina funguo.
Okay. Funguo za nyumbani.
Funguo za mastaki zake. Hizo wacha ninazo kukuta nako kwenda ujue.
Ah, okay, okay.
Yaani ni kama vile mkulima anavyokwenda shamba.
Na jembe. Mm.
Basi hicho kieleza ikabidi askari anipekue wa kike.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi ni wa kike, nikaingizwa ndani ya vyumba vya melini kule nikapekuliwa.
Mm.
Pekuliwa nikakuta na funguo 80 kama kawaida, nikakuta na pesa zilizopungua kama milioni 14,050,000.
Mm. Okay.
Zote akasema ni za kwake.
Yule mama.
Kwa sababu kashakuta sana, akasema sasa naulizwa na shilingi ngapi?
Kuna nyingine.
Sijui pesa nilizo nazo.
Ah, okay. Unakumbuka zile za mwanzo?
Na kwanza nikamwambia na shilingi 480,000 na nusu.
Mm.
Aha, ndio pesa ulizonazo wewe ndio. Kazi zingine umezitoa wapi? Kaambia hizi pesa mume wangu kanipa.
Mm. Hizo 10 hizo?
Ni shilingi ngapi? Za 10 10 mpaka milioni 10 za.
Mhm.
Ni shilingi ngapi kakupa? Jibu la kusema zile pesa ni shilingi ngapi sasa sina. Hicho ndio kilichoniweka hatiani.
Eh,
Kwa hiyo nilikuwa mshtakiwa namba ngapi?
ah, okay.
Namba 2.
Mm.
Basi muda mfupi tukawa tumefika mjini Mwanza, tukashushwa mpaka kituo cha polisi.
Mm.
Tayari na vidhibiti vyangu mpaka kituo cha polisi, hojiwa hojiwa, waandishi wa habari na nini, tulitolewa mpaka kwenye redio.
Mm. Ah, okay.
Basi sasa akaanza kunifundisha kwa sababu kazi zote hizo tumezifanya hatujui kukamatwa, tukafikishwa mahakamani.
Mm. Eh.
Kwamba ndio ndio, sijui kwamba kuna ndio kuna nini.
Mm.
Hiyo alikuwa hajawahi kunipa kwa sababu alikuwa anajiamini 100% yeye hawezi kufungwa.
Hawezi kufungwa, okay.
Sawa?
Mm.
Kumbe umeiba hujaiba unatakiwa useme hapana hata kama umeiba.
Okay.
Sawa?
Mm.
Umeiba, yani chochote unachoulizwa useme hapana.
Sawa.
Ina maana baada ya hapana kuna maelezo mengine yatafuata.
Ndio, ndio.
Mimi nikasema ndio. Kwa sababu nimekutwa na vile vitu.
Ya unavyo kabisa.
Na ujanja wote ule siye kufundishwa kwamba kusema hapana.
Ah, okay.
Basi nilikuwa nimerahisishia mahakama kazi.
Kazi. Mm.
Fikishwa mahakamani, kia kwanza, ya pili, ya tatu, tukawa tumefungwa.
Mm.
Mpaka miaka 3 ikatolewa, tukawa mwaka 1 na miezi 6.
Mm.
Tukafungwa wote. Fungwa ile jamaa anaendelea kuugua ile hali yake ya saa 10 jioni inaendelea.
Inaendelea. Okay.
Kwa sababu hajapata hizo tiba zao kama walivyokuwa elezwa.
Mm. Hamna matibabu mule?
Basi ilikuwa tuna hasa matibabu ya Kijaruo utayapata kule jamani. Sisi ni mila zao na desturi.
Ah, ni asili mila, okay, sawa.
Mila zile kimila kabisa yale.
Mm.
Kashaambiwa hivyo. Yeye kasema hapana, yeye kaokoka. Lakini kaokoka tayari shetani kamuonyesha unaona unavookoka kumbe shetani bado yuko kazini.
Ndio, ndio.
Basi kwa imefikia hatua hiyo.
Mm.
Basi kwa tukikutana tumeenda kesi mara kwanza, pili, tatu, yani ukikutana anaumwa kweli mwenzio.
Mm.
Anaumwa kuumwa.
Mm.
Kikupata maji kama hayo unywe unayaogopa kuyanywa.
Okay.
Kwani ukaugua nini? Mbona sisi ni wazima?
Mm.
Mimi na mwanangu sana mwani.
Mm.
Aliugua sana, usiye kuugua sana.
Mm.
Basi tukawa tumefungwa kwa staili hiyo, kwa tukawa tuwezi kuonana tena.
Mm.
Ukitaka kuonana naye, ukitoka huku uombe kwa bwana jela kwenda kumsalimia. Lakini kama uko ukiomba ukienda kule umkuti yuko Bugando anaumwa anaumwa, ikawa anaumwa anaumwa.
Anatolewa anapelekwa hospitali.
Pelekwa anapeleka Bugando, Bugando ikawa Bugando.
Mm.
Ndugu zake nao sasa kuja kumuona tena ikawa hakuna. Ndugu wote wakatuzira, hakuna mtu anakanyaga pale hata huyu.
Mmoja.
Mimi kule gerezani na mtoto. Ikabidi zile hesabu nilizokuwa nazo niwauzie askari magereza nini, mara kuletea maziwa, kuletea sabuni.
Mm. Mm.
Hatimaye nilikuwa nimeishi kwa staili hiyo.
Mm.
Basi aliendelea yule jamaa mpaka akaja akafia gerezani.
Okay.
Fia gerezani kule sikuambiwa.
Mm.
Maana kuna tabia fulani pale gerezani kwamba mtu akifariki kule gerezani hutakiwi kusema.
Mm.
Ukisema wanakuambia wanakuongeza unapunguza, unakatwa siku. Yaani ndio neno hilo kwamba unakatwa siku. Kwa kukatwa siku kwamba unaongezwa. Sasa
Ni maneno ya wafungwa au ni sheria?
naona kama ni sheria ile. Hutakiwi kusema vitu vya, hutakiwi kuvisema vitu vya gerezani kule, ni kama siri za gereza.
Ni sheria. Eh.
Basi hawakusema.
Okay.
Mtu akiwaza siku zangu nilikuwa natoka mwezi wa kwanza nimwambie mtu kwa faida yake, siwezi kusema.
Mm.
Basi hawakusema.
Mm.
Basi siku moja nikaja nikaugua sana.
Mm.
Kaugua sana. Sije kuugua ile ugua niliyougua kule. Kumbe ilikuwa kama vile kama ishara fulani hivi. Kumbe yule bwana alifariki.
Okay.
Alifariki mwezi wa 10.
Mm.
Alifariki mwezi wa 10 mwaka 2002 tarehe 8.
Mm. Okay. Yeah.
Basi mimi nikaugua sana huo mwezi wa 10, nikaugua mwezi ukapita wa 10, wa 11, ninaumwa tu siponi.
Mm.
Mpaka nilikuwa natoka nje nafanyaga kazi nje za kifungwa, wakanizuia kabisa kutoka nje.
Mm.
Basi ilipofika mwezi wa 12 ukapita msamaha.
Mm.
Nakumbuka alikuwa Mkapa.
Mm.
Akawaachilia wafungwa kwa vigezo vya wagonjwa, wamama wanaonyesha watoto.
Okay. Mm. Mm.
Basi na mimi nikawa kwenye kigezo kwa sababu nilikuwa nanyonyesha mtoto.
Ndio.
Basi sasa kabla ya kuachiliwa tukapelekwa kwa mara ya kwanza kule gereza la wanaume.
Mm. Yeah.
Tulipofika kule
Mm.
tukaandikwa andikwa majina na wanaume wengine nao wanaandikwa andikwa.
Mm.
Sasa ule wa kwangu mbona mimi simuoni, mbona anaachiliwa?
Okay.
Sasa kuuliza siwezi kuuliza.
Mm.
Basi tukarudishwa tena.
Mm.
Sasa kule mkitoka, kwa sababu hamna taarifa zozote za nje za gazeti wala kitu gani, hamna taarifa zozote.
Mm. Mm.
Sasa watu wakasema wafungwa mle mnakuwa mnajua taarifa tu za pale pale. Gazeti kama hili mnaweza mkasoma hata mwaka mmoja, maana hakuna vitu vinaingia vya taarifa mpya.
Ndio.
Nyie mna basi sasa nyie mnataka kuhamishwa gereza, pengine mnataka kupelekwa gereza la kilimo, si mali ya huko wapi?
Okay. Mm.
Nikiwaza Mungu wangu, pelekwa gereza la kilimo mimi mwenyewe.
Mhm. Mm.
Kumbe tunaenda kuachiliwa, ni watu wanaoachiwa na msamaha.
Okay.
Basi ile siku tukaenda, siku ya pili tena tukapelekwa tena, tukaandikwa majina tukarudishwa. Yaani hujui chochote kinachoendelea.
Mm. Ndio.
Yaani ukifungwa baba, watu wasitamani kuvunja sheria za nchi. Yaani unakuwa kama uko shimoni. Hujui chochote kinachoendelea huko duniani.
Na uko huru kabisa.
Hujui chochote.
Mm.
Basi na ni maeneo ambayo ni mabovu kiasi kwamba mnapofungua mle saa 9, kifungua saa 9 mpaka kesho alfajiri saa 11.
Ndio.
Hata kama mlikuwa mmekwenda kulima, mnarudi chakula chenu mnachukua mnakula mle mle ndani. Mtu anajisaidia anafanyaje, wewe unakula.
Yeah.
Yaani basi maisha yako kule ambayo sio rafiki, sio rafiki sana.
Ni mabaya. Mm. Mm.
Basi
Ndio.
tukarudi tukakaa tena kama ukafika mwisho wa mwezi wa 12 tarehe 31.
Mm. Mm.
Tukaitwa asubuhi sana na mapema. Siku gereza ilifunguliwa saa 11 kamili.
Mhm.
Tukakimbia mchaka mchaka, mnakimbia mchaka mchaka kufunguliwa. Nilikuwa nimeshaanza kupata kidogo nguvu kidogo.
Mm.
Basi tukakimbia mchaka mchaka, tena tukaitwa wale wale wafungwa 10.
Mm.
Tukaitwa majina kule, mkiitwa mnachuchumaa chini. Kaambia basi kila mtu achukue mzigo wake.
Mm.
Yaani bado sielewi. Yaani kila mzigo wako uliokuja nao.
Yeah.
Basi kwa mimi kwa na mabegi yangu kama hayo mawili, na nguo nyingi sana, vitu vingi tu vya samani vilivyotoka navyo kule.
Mm. Mm.
Kaambia tunachukua nguo. Chukueni mizigo yenu mnaondoka kwenda nyumbani.
Mhm.
Bado siamini, unajua sielewi elewi.
Okay, okay.
Basi kaingia store, tulikuwa tuna store ya wafungwa wa nani kwa magereza, mnatoa mabegi, katoa mabegi yangu mawili.
Mm.
Kaambia wewe, kaambia hivi, wewe mama Ucha, vaa nguo, mnaondoka kwenda nyumbani, mmeachiwa na msamaha.
Mm.
Yaani siamini macho yangu. Nijisikia nalia machozi mengi sana yanakotoka sijui, nakusanya mizigo yangu machozi yanatoka tu, yanatoka tu, yanatoka tu.
Okay.
Yanatoka mpaka unasikia kwikwi yanatoka tu.
Mm.
Nilichokifanya zile nguo zangu, nichukua nguo moja tu ya kuvaa ya kunipeleka nyumbani kwetu.
Mm.
Begi na zile zilizokuwepo za mtoto wangu nilikuwa tumekamata safarini, nikawagawia wafungwa kule, wana maisha magumu sana.
Mm.
Yaani mtu anakuwa ana nguo, mtu mzima ana nguo.
Mule ndani. Mm.
Anavaa nguo imechanika kabisa, hata kwenye matiti, hata kwenye makalio hana. Kisha kaa siku nyingi ndugu amemwacha, ana kesi ambayo haijulikani atatoka lini.
Mm. Mm.
Kazigawa zile nguo watu. Kiukweli ule upendo, nilikuwa na upendo nao, hata nilipokuwa nikitoka kule kwenye kulimalima huko nilikuwa nawaletea si karanga nini.
Mm.
Wakanipenda sana kwa sababu alikuwa ananielea yule mwanangu. Nilikuwa naonyesha namwacha pale ndani.
Yeah.
Nilikuwa namlea yule mwanangu.
Mm.
Walilia sana, ilikuwa kama niliwacha watu waliumia sana watu, wakaniaga kwa huzuni.
Okay.
Basi nikatoka tukapelekwa ile gereza kule la wanaume tulikokuwa tunakwenda.
Mm.
Basi tulipofika pale wakaanza kuitwa wanaume.
Mm.
Yaani ndio mara ya kwanza kujua kwamba kumbe hawa wafungwa naona wanafungwa. Kumbe hizi kazi wanazofanya huwa wanatunziwa hela.
Yeah.
Hata kama unaishi wapi utapewa nini?
Okay. Mm. Fedha.
Utapewa fedha kwa kufikisha kwenu.
Okay.
Basi wakaachiliwa wafungwa 50.
Mm.
Wafungwa 50 wakati wanaachiliwa, mtu anapewa nauli yake anaondoka, anapewa nauli yake anaondoka.
Eh. Mm.
Mpaka wakaisha. Nikajiuliza, mbona mume wangu mimi simuoni?
Mhm.
Ni mume wangu mimi simuoni jamani.
Mm.
Lakini wale wafungwa wamenyamaza, lakini wanatazamana.
Mm.
Ukiwatazama wenzako unaona kama vile wanatazamana, kama wanakonyezana na nini. Basi kamgeuza mwanangu, nikawa naongea ongea na mwanangu pale.
Mm.
Mfungwa wa kwanza kuitwa alikuwa ni mimi.
Yeah.
Kaitwa kwa jina langu.
Mm.
Kutoka kwa majina langu nikaitika.
Mm.
Nilipoitika wale askari wakaanza kuvuta duru zao, huyu anavuta, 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 anavuta. Tuliweka hapa, tuliweka hapa. Sijui ni nini sasa. Naona labda mwingine anapewa nauli, labda nataka kupewa nauli na mimi ya kwenda nyumbani, lakini sasa kama naenda nyumbani mbona mume wangu sijamuona?
Nyumbani. Yeah.
Basi ikavutwa bahasha, ikatoka bahasha kama hizi za A4 hizi.
Mm. Yeah.
Nikamwambia Magdalena, hii ni bahasha yako alituachia marehemu mume wako. Marehemu mume wangu?
Mhm. Mm.
Kwa mume wangu pia alifariki.
Mm.
Ile bahasha sikuisoma kwa wakati, nililia sana.
Okay.
Nililia sana, nikaona sasa nimefunga ukurasa mzima.
Okay.
Kwa nini mimi Mungu? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi Mungu? Kwa nini? Kwa nini lakini? Hivi kwa nini?
Mm.
Nililia sana kiukweli. Nililia sana.
Mm.
Nililia sana, wale wafungwa wengine wakaendelea kupewa nauli zao. Hatimaye wote wakaondoka. Mimi nikawa wa mwisho kabisa kuondoka na mwanangu.
Ndio. Mm.
Kumbuka sana hiyo siku kwangu ilikuwa ni ngumu sana.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa mapito mengi magumu sana ambayo yamekuwa.
Mm.
Si. Hatimaye nilienda nikatulia kidogo.
Ndio.
Tulia kidogo. Nikawa nimepewa ile bahasha sasa, nikaifungua sasa. Nilivyoifungua ile bahasha, kaisoma vile vilivyoandikwa pale ndani.
Ndio. Okay.
Kaniambia hivyo, mke wangu,
Mm.
Pole sana kwa yote niliyokutendea. Ninayo hiyo barua hapa ndani.
Iko mpaka leo.
Mpaka leo nilitunza, ni kumbukumbu.
Okay.
Mpaka hiyo barua huwa inanifikisha kukopa mikopo mingi sana.
Mm.
Hata kwa sababu wakati anafariki nilikuwa sijabadili jina la hii nyumba yake.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa naitumia ni kama mirathi.
Ndio.
Nakaaga sana kwenye mikopo huko, napotaka mikopo mikubwa kuanzia milioni 3 kuendelea huwa ninaitumia huko.
Mm. Okay.
Akaniambia nimekufanyia vitu vingi sana, najua umebaki mkiwa,
Mm.
lakini mke wangu Mungu atakutunza.
Mm.
Endelea kumwabudu Mungu. Mimi ninaumwa sana, sitapona, nitakufa.
Mm.
Lakini wewe utaishi. Tegemee sana Mungu.
Okay.
Nimezidiwa sana, nimemuomba huyo askari anipe karatasi kuachie mirathi.
Mm.
Kama vile ndugu zangu walivyoniacha nikafia huko.
Ndio.
Ninakuombea sana usifie gerezani.
Mm.
Buriani mke wangu, ninakupenda sana, vitu kama hivyo.
Mm.
Kapewa, kakuta alikuwa kila alikuwa mtu akija kumsalimia anatunza hela mpaka zikafika 50,000. Kwa hiyo alikuwa hajui kama sisi kule tunapewa nauli.
Ndio.
Basi nikapewa ile barua, nikapewa na zile 50,000.
Ah, okay. Mm.
Kwa sababu kati ya wafungwa wote nilipata tukio, na nafikiri alikuwa anawasimulia baadhi ya vitu wa wafungwa wengine na maaskari, kawa wamepatapata feedback ya maisha yangu.
Mm. Ah, okay. Yeah.
Basi bwana jela akawa ametoa kigari cha jela pale, kaniuliza ninaenda wapi.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu sasa sina ndugu, ninaenda wapi? Inabidi nirudi kwa hawa ndugu za mume wangu.
Mm.
Basi katoka, kawaelekeza pale kwa yule shemeji yangu.
Mm.
Yule shemeji yangu ana hoteli pale Mwanza.
Okay.
Ile hoteli inaitwa Boma Hotel.
Mm.
Basi kawa nimefika pale, kamkuta shemeji yangu alikuwa amekaa pale na rafiki zake.
Mm. Mm. Mm.
Alivyoniona kiukweli alinipokea, nikiwa na mtoto wangu mdogo ananiona.
Okay.
Basi kawa kwa muda mfupi ukawa msiba pale.
Mm.
Wateja wakabaki wanashangaa, kwani huyu ni nani?
Mm.
Jinsi watu walivyokuwa wanamfahamu mume wangu kwa ukubwa na kwa jina lake.
Yeah.
Leo ni mke wa yule mdogo wangu marehemu aliyekuwa diwani aliyefia gerezani.
Mm.
Sasa akanitambulisha kwa staili hiyo.
Mm.
Kawa ni wakati wa maombolezo kama siku. Kaa pale wiki
Mm.
sikuwa na niko ndani ya maombolezo, tulia pale. Kama amenifariji fariji sana pale.
Mm.
Kakaa pale, kakaa mwezi mzima pale.
Mm.
Ifika mwezi kabidi sana natakiwa nirudi nyumbani kuwaona. Nina kiu ya kuona watoto wangu niliwaacha wadogo sana.
Okay. Na hapo umepita mwaka? Mm.
Tamaka.
Mm.
Nimekaa kule miaka 3, mahabusu na kufungwa nimekaa jumla miaka 3.
Miaka 3. Ah, sawa.
Si nikawa natamani sana niwaone watoto wangu niliwaacha wadogo sana.
Mm.
Siku ninaondoka hapa nakumbuka watoto wangu walinipungia mkono hapa hivi. Sikurudi tena tangu siku hiyo.
Okay.
Si nikawa natamani sana niwaone wanangu.
Mm.
Basi nikamwambia shemeji, sasa naomba unipeleke sasa nyumbani.
Mm.
Basi shemeji yangu akanileta hapa nyumbani.
Yeah.
Fika hapa kakuta yule mke mwenzangu akawa ameweka watoto wake wanaishi humu.
Yeah. Mm.
Vitu vyangu vyote walishaniuzia, sina chochote.
Okay.
Nifika nikafikia huko chini madukani huko kuna watu wamepanga panga.
Mm.
Lakini nilifika wapangaji hawanijui mimi ni nani. Miaka 3 ni mingi.
Ni kweli kabisa.
Majirani nao wakawa wananifananisha mimi ni nani.
Mm.
Basi nikazungumza na wale wapangaji, nikawaomba siku zao zitakazofika nipishe narudi nyumbani kwangu.
Mm. Okay.
Ikabidi sasa nikae kwa kaka yangu kule alikonioa mume wangu kwa muda mpaka wajipange kiustaarabu, sasa wajipange muda wao na kodi zao ziishe watoke.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hapa akawa anaishi mtoto wa mke mwenzangu.
Okay. Mm.
Basi nikamuomba ajipange na atafute chumba anipishe.
Mm.
Basi akawa amekubali wito, amenipisha. Karudi kuanza hapa maisha ya ajabu sana ya kulala chini na watoto, nyumba. Na alivyohama akatoa hata mapazia yake.
Mm.
Lakini wakati narudi watoto wangu walikuwa wanaishi na shemeji yangu.
Okay.
Aliposikia tu nimerudi, akawafukuza watoto wangu usiku.
Mm.
Basi Mtoto wangu nikashangaa waliposikia nimefika saa 3 usiku watoto wakaja.
Mm.
Nimebeba begi lao maskini. Watoto wakalia sana kuniona mimi mama yao, mapito waliopitia, matusi yalikuwa ndio kama hivyo, mama yenu alikuwa mwizi, mama yenu alifanyia hivi.
Mm. Mm. Mm.
Unajua maisha ya ukiwenza yanavyokuwa.
Ndio, ndio.
Mtoto akasononeka akaishi kama vile wananyanyapaliwa sana.
Yeah.
Watoto wakawa wanatumikishwa, wanafanya kazi za kiutu uzima. Hatukumtuma mama yenu akawe mwizi. Yaani vitu vinavyofanana na hivyo.
Okay, okay.
Si kaanza maisha yetu hapa, tunaishi nyumba haina hata pazia.
Mm.
Mvua ikinyesha, kipindi hicho nauli hapa mvua zilinyesha sana, maana ilikuwa ni kama mwezi wa 12.
Yeah.
Wakati wa mvua ikipiga mlala mpaka bafuni kule, mnaona bora maji yanaingia nyumba nzima.
Mm.
Kwa inabidi mlale bafuni na watoto.
Ah. Sawa. Mm.
Huna hata kikombe. Basi kulipokucha asubuhi jirani zangu wake na niliishi nao kwa upendo sana.
Mm.
Maana hali yao zao zilikuwa za chini sana.
Okay.
Kwa hiyo nikawa ninajaribu kunyoosha mkono wangu na mzee. Kwa hivyo niona mwenye kuja na kikombe, nikuja na kitenge.
Mm. Yeah.
Walinifadhili kwa staili hiyo.
Yeah.
Nikuja na sufuria na mwiko.
Mm.
Mwanangu, nimepitia maisha magumu. Japokuwa siku zinakwenda ninasahau kidogo, ninafarijika kwa sababu nina neno.
Ndio.
Lakini nimepitia wakati mgumu. Mimi nimepita kwenye kipindi kigumu ambacho huwa nikimsimulia mtu hata kama alikuwa anataka kutoka kwenye ndoa yake, alikuwa kabeba begi nje anairisha, anarudi tena anarudisha ndani.
Mm.
Nampa mifano. Najua mimi mume wangu aliwahi kumpiga mamangu stuli akamuua.
Mm.
Lakini nikatazama nyuma watoto wangu ninawaachaje.
Okay.
Nilivyoambiwa nisamee nilirudi.
Mm.
Ninapompa ile shule, hata kama alikuwa kabeba begi anaondoka, anarudisha begi ndani tena.
Narudi.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa nimerudi hapa, wana mila na desturi za kwao.
Mm.
Kaniambia sisi hapa, nilikuwa bado ni mdogo, nilikuwa bado nazaa.
Mm. Mhm.
Kaniambia sasa wewe lazima uishi na shemeji yako akukurisi.
Nani huyo?
Ndugu wa mume wangu sasa.
Okay, okay.
Lazima uishi, usilete mume mwingine hapa.
Mm.
Lakini lengo lao kubwa walikuwa wana target, wanaona kama vile nimeachiwa labda hiki kimali kilichokuwa hapa, kwa sababu niliachaga kuwa kuna magari nini, viliuzauza sana. Mimi sikukuta kitu kwa kifupi.
Mm.
Lazima urisiwe.
Mhm.
Huwezi ukaishi na bwana mwingine kwa sababu wewe bado mdogo, huwezi ukaishi peke yako. Lazima utatamani kuwa na mtu bado.
Mm. Okay. Mm.
Kaambia basi niache nifikiri kidogo.
Mm.
Kutokana na maisha ambayo nimeishi kule, niacheni tu nifikiri kidogo.
Mm. Okay.
Basi kapanga siku ya kikao, kazungumza wako shemeji zangu ambao kumbe walikuwa wanatamani kuishi na mimi, lakini wanawake zao.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa mimi cha kufanya
Mm.
nitakachokifanya mimi, sitaishi na mume wa mtu.
Mm. Mm.
Kama yuko tu shemeji yangu ambaye hajaoa, kwa sababu ni mila na desturi za kwenu, mimi nimeolewa hapa, huyo nitaishi naye.
Mm. Mm.
Lakini siwezi kuolewa na mume wa mtu ambaye ni mke mwenzangu, nikarudi kwenye vita kama iliyonipata mara ya kwanza.
Ya kwanza. Mm.
Taishi na mume ambaye hajaoa.
Mm.
Basi kutokana na maisha ambayo niliyokuwa nayo, nafikiri naweza nikaita kama ni uoga wa maisha.
Mm.
Maana nimepita, nimepita sana, nimepita, nimepita. Sasa mnaanza kuishi maisha ya kulala njaa, mnaamka njaa.
Mm.
Mtoto akiamka asubuhi, wamelala njaa, wanakwenda njaa.
Mm.
Wakirudi saizi kutoka shule hawana chakula.
Ndio.
Wao bado walikuwa na uwezo shemeji zangu, lakini hawakuweza kunisaidia kwa sharti hilo.
Moja.
Lazima waendelee kumiliki huu mji kama wa kwao.
Okay.
Si unanielewa nikisema hivyo?
Nakuelewa vizuri.
Basi nikaishi na shemeji yangu mmoja ambaye alikuwa hajaoa.
Mm.
Nikapata naye watoto hao wawili, wa kiume na wa kike.
Wawili.
Mmoja amemaliza form 4, mmoja ameanza form 1.
Okay.
Tukaishi yale maisha na akanirudisha kule nilikotoka.
Mm. Okay.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
Yes, that's the year I was born.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa.
Marriage is a problem.
Kuzalishwa, kuzaa sio tatizo.
Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
Ni kweli, ni kweli.
To be married.
Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam.
Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, Radi.
Eh?
Radi mtaa mzima.
Eh?